Karibu sana rafiki yangu, karibu sana.
Inakuwaje rafiki yangu mpaka saizi upo hapa na mke wangu? Alafu nimeshaanza kupata picha yale maswali uliyokuwa unaniuliza ofisini, huenda ndio unaanza kutekeleza azima yako, si ndio?
Unajua rafiki yangu, hawa wanawake lazima tuwatriti kisaikolojia. Mimi nimemkuta hapa muda sio mrefu, nimeshuka hapo na gari yangu, nikamuona shemeji yangu, nikasema ngoja nije nimsalimie, lakini isitoshe nimeongea naye mambo mengi sana. Nimemwambia the way unavyompenda, ndio maana nilikuuliza hata ofisini, hivi kweli shemeji anakupenda? Kwa hiyo mimi nimekuja nimemwambia kwamba wewe unampenda sana, ndio maana umemfukuza hata mke wako ili kusudi tu uwe na yeye. Au nimekosea hapo ndugu yangu?
Ah, samahani bwana kwa kukuhisia vibaya. Unajua wewe ni rafiki yangu, najua huwezi ukanifanyia mambo kama hayo. Na isitoshe mke wangu mnaheshimiana sana. Kama umemwambia maneno hayo, safi sana rafiki yangu. Yaani unajua tena hawa wanawake bwana.
Yaani mume wangu kikweli rafiki yako ni mtu mzuri sana. Yaani mambo yote mlikuwa mnaongea ofisini unanisifia yote kanisimulia. Kikweli nimejisikia raha sana. Nimejisikia fahari sana kwako. Yaani nimejiona mimi ndio mimi, hakuna mwingine zaidi yangu jamani. Kwa unavyonipenda mume wangu. Basi mume wangu twende tu nyumbani, maana hapa nilikuja na rafiki yangu, lakini rafiki yangu alipata dharura akawa ameniacha mimi nikabaki na shemeji yangu. Mume wangu, naomba tuondoke.
Okay, poa bwana mke wangu, twende nyumbani make nimekumisi ile mbaya. Sasa mke wangu, naomba unisikilize kitu kimoja. Ukiwa unataka kutoka nyumbani, hakuna kutoka mpaka ruhusa yangu. Make sasa hivi naona nimeanza kupata wasiwasi. Sema tu yule ni rafiki yangu pale. Unless otherwise nilikuwa nabutua mtu pale mabanzi, nachomoa pisto na mshuti na huwa naenda kufungwa. Kwa hiyo sitaki hiki kitu kihappen tena. Naomba ukitaka kutoka, niombe ruhusa, nitakuruhusu utoke. Sio kutoka toka tu kujiamulia, sawa?
Nimekuelewa mume wangu, wala hata usijali. Kwani mimi sipendi kabisa nikuuzi mume wangu, nakupenda sana.
Hii aisee, leo nilikuwa nimekamatwa kabisa, yaani ilibaki kidogo nimkisi. Sasa kama ningemkisi afu nikakutwa yule rafiki yangu, si alikuwa ananipiga hata risasi mimi hapa nakufa. Kweli jamani, Mungu sasumani, nimenusurika fumanizi hii, inabidi niwe makini.
Mwanangu, naomba upunguze mawazo, utakonda kipenzi jamani. Wewe usijali, Mwenyezi Mungu atakujibu tu dua yako. Muda si mrefu, baada ya dhiki itakuwa ni faraja. Kwa hiyo usijali mwanangu. Kuwa na imani na Mwenyezi Mungu itakuwa, lakini usipokuwa na imani mwanangu, utakuwa unafanya kazi bure. Yaani funga zetu zote tulizofunga itakuwa ni bure mwanangu. Lakini ukiwa na imani, maombi yetu yatajibiwa mapema sana mwanangu. Ni kweli mama, mimi mbona nina imani na ndio maana nikaamua kuanza kufanya haya yote. Sasa hivi mama, mimi sitaki mchezo kabisa, mimi na Mwenyezi Mungu basi. Maana kama ni mume nimeshamkosa, hapa namlilia Mwenyezi Mungu niweze kurejeshewa haki yangu na mume wangu kama ikiwezekana, maana mume wangu mama nampenda sana. Isitoshe mama, nimeshaimisi nyumba yangu mama. Lakini mama, lakini nini mwanangu, nimeshakwambia haya mambo mengine wewe mwachie Mwenyezi Mungu, mwisho utachanganyikiwa bure mwanangu. Sawa mama, lakini mama, mapenzi yanavyouma, ni bora mama mtu akuchome kisu tu ufe kuliko kuumizwa na mapenzi. We mama unasema tu, afu cha ajabu na kinachoniuma, anayetafuna pesa za mme wangu ni huyo Kimada ambaye mtoto kabisa nimemlea mwenyewe. Ana kweli mama, roho inaniuma sana mama. Ona sasa mwanangu nakuelekea, tayari ushaanza kukufuru. Kweli dua zetu kweli mwanangu zitakubaliwa. Hapa kinachotakiwa sasa hivi tuombe dua mwanangu ya kutia nguvu ili usiwe na mawazo mwanangu. Mi sipendi nikuone hivyo kabisa kipenzi. Umenielewa? Lakini jikaze mwanangu, huo ndo ukubwa. Basi mwanangu, jiandae tuanze kuomba.
Ya Rahman ya Rahim, tunakuomba Mwenyezi Mungu uweze kujibu dua ya mwanangu haraka kama ulivyoahidi, aombaye hupewa.
Na tukiomba kwa kutumia majina yako mazuri, utaweza kujibu dua yetu kwa haraka. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, mwanangu ana maumivu makali sana katika moyo wake, muondolee haya maumivu aweze kuzoea, kwani anaumia sana Mwenyezi Mungu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu aweze kumpa amani katika moyo wake. Tunakuomba Mwenyezi Mungu aweze kuvunja uchawi unaoendelea kwenye nyumba yake. Tunakuomba Mwenyezi Mungu haki aliyodhulumiwa aweze kurejeshewa haki yake. Mwenyezi Mungu, wewe ndio mwingi rehema, mwenye kurehemu, unatumiliki sisi na vyote vilivyopo ardhini na mbinguni. Hakuna chochote kinachoweza kushindikana kwako. Amin.
Kiukweli jamani, sasa hivi maisha naanza kuona yanabadilika, mambo yanaenda tofauti. Mwanaume naye simuelewi elewi, au bibi mkubwa naye ameanza kunirogeti. Na mimi nilikosea sana ile siku kumwambia natumia dawa, huenda naye ameanza kuniroga, sio bure. Yaani sasa hivi mwanaume anakuwa ananiongelesha kwa ukali, ananihisi vibaya. Kweli jamani, hata wanaotumia dawa inakuwaga hivi jamani? Shoga yangu naye ashagoma kununua simu, sijui ndo masharti ya kuwa mganga, mi sielewi. Nabidi hapa nimtafute, nimpigie shoga yangu nimuulize, au ikibidi niende kabisa kwa shoga yangu nikaongee naye, maana mambo sasa naona sasa hivi yananichanganya.
Aisee, mbona saizi mambo yangu hayaendi kabisa? Yaani biashara zangu zimesimama, madeni yamekuwa mengi. Yaani mpaka na inafikia hatua nataka kufilisiwa. Huu utakuwa ni mkosi, sijui nimekosea wapi tu. Maana kama mke ninaye, kila kitu namtimizia, mahitaji yake nampa. Sasa itakuwa nimekosea wapi? Sasa hapa inabidi nije nikatafute ushauri kwa rafiki yangu nini cha kufanya. Kwa sababu mambo yakiendelea kwenda hivi, kampuni yangu inaweza ikaanguka na washindani wangu wa kibiashara wakanipita. Hii aisee, ukisikia kuwa uyaone sio magorofa bwana, ni maisha. Yaani sasa hivi mambo yangu yameenda kombo kabisa. Kweli inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani basi tu Mungu niepushie hili kabisa, Mungu niepushie hii zahama. Mungu nishike mkono, mambo yangu yaende kama mwanzo.
Sofia, mambo?
Poa, habari ya kwako?
Unaenda wapi? Mbona kwa miguu na jua lote hili dadangu?
Naenda dukani kwa Mangi, kuna vitu naenda chukua alafu narudi.
Pakia hapa kwenye gari na maneno kidogo nataka niongee na wewe. Kama hutojali lakini.
Hapana, siwezi, kwani na haraka sana. We sema hapa hapa tu nitakusikiliza.
Unajua, ngoja leo nikuambie ukweli ambao sijawahi kukuambia tangu kipindi kile twasoma. Nilikuwa nakupenda sana. Nilitamani katika maisha yangu uje kuwa mke wangu. Nilitamani nikukabidhi moyo wangu. Kwani wewe ulikuwa ni mzuri kuliko wote darasani kwetu. Ila leo naomba nikwambie ukweli, nakupenda. Naomba nipe nafasi niwe wako katika moyo wako. Nakuomba sana, please. Nipe nafasi. Sitoichezea kama aliyeichezea aliyekuwa amekuoa. Naamini nitaitumikia vyema na sitowahi kukuumiza. Please, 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 naomba. Nipe nafasi katika moyo wako. Sijawahi kuwaza hivyo na kuomba. Leo ndo nimewaza na tamani niwe wako. Naomba ni.
Hapana, nampenda sana mme wangu. Haya ni matatizo tu katika ndoa, na ipo siku yataisha, mi naamini. Na tutarudiana na mme wangu, mi naamini hilo.
Hapana, usiseme hivyo. Kwa nini unang'ang'ania mahali ambapo unateseka? Hebu fikiria, mtu mwenyewe amekufukuza kama mbwa. Unamng'ang'ania wa nini? Tupo watu ambao tunajua thamani ya mwanamke, tunajua thamani yako na tutaitunza thamani yako, usimng'ang'anie. Kumbuka nakupenda, nenda ukilifikiria hilo. Lifikirie kabisa kwenye maisha yako. Na mimi unajua sina tabia mbaya, we mwenyewe unajua. Ni mtu ambaye nina heshima, nina nidhamu nzuri tu. Nakuomba nipe nafasi.
Nenda ukilifikiria hilo, nisikuchukulie muda sana kwa kuwa nakupenda. Nenda ukilifikiria hilo. Ukitoka kwa Mangi nitafute, nitakupa namba yangu ya simu, nitafute. Nina mengi sana kuongea na wewe zaidi ya haya. Nakupenda, please, nakupenda sana.
We nakuomba tu uondoke, naomba usipoteze muda wako, kwani mimi siwezi kuwa na wewe. Tayari nimeshawahiwa.
Da, inasikitisha sana. Yaani mtoto mzuri kama huyu anapata mateso ila bado anamng'ang'ania. Da, inauma sana. Kweli kwenye maisha kuna muda usemi unaosema kwenye miti hakuna wajenzi. Kweli hawa wajenzi hawapo kwa huyu dada. Yaani ni mti ambao wajenzi hawapo kabisa. Mtoto mzuri ana heshima. Ila inakuwaje kweli huyu jamaa? Au amemwekea dawa huyu mwanaume? Amemwekea dawa amtese huyu mwanamke. Kwa nini ateseke? Nitafanya kila namna nimpate huyu dada. Nitamuoa kwa sherehe kubwa kabisa. Nitatumia gharama zangu na mali zangu niweze kumuoa. Sikubali ateseke.